Naitwa Abdalla Mtinika, diwani wa kata ya Kibonde Maji.
Amana Bank ni benki ambayo inakwenda katika misingi ya uaminifu, na nimependa jambo moja mkuu. Mwanzoni kuna mtu aliniuliza, Mheshimiwa Diwani, hivi benki ile ni Waislamu peke yake? Lakini ukalifafanua vizuri kwamba kumbe Amana Bank tofauti na labda wengine tulivyokuwa tunafikiria, sio ya Waislamu tu, ni benki ambayo inahusisha watu wa dini zote, lakini tu inafuata katika misingi ya taratibu za Kiislamu. Kwa hiyo ni jambo jipya na ni zuri sana, na tunaona saizi mwitikio wa jambo hili sehemu mbalimbali duniani, na hata kuna nchi moja nilikwenda hivi karibuni nikakuta system za Islamic banking zinafanya kazi vizuri. Kwa hiyo mimi niseme ni swala ambalo linakwenda sana na wakati, na muendelee hivi hivi, na kata yetu hii jamani, msisahau. Mimi nawakaribisha na niliwakaribisha wakati tunafungua hii branch, na ninashukuru leo mmenipa nafasi ya pekee pia tunafungua huduma.
Tunawaomba sana watu wajitokeze katika kuzipokea hizi fursa za huduma ambazo tumeletewa katika maeneo yetu ya karibu sana.
Na utakapokuja kuomba huu mkopo, maafisa wa benki watakuja kuiangalia biashara yako, wataistadi biashara yako, wataangalia mzunguko wa pesa zako kusudi wakupe advice au ushauri mzuri kulingana na biashara hii. Ukikopa hichi kweli utaweza kukirudisha.
Sawa. Kwa jina naitwa Dasu Musa, ni mkuu wa masoko Amana Bank. Leo ni siku rasmi ambayo ndio tumezindua huduma kwa wateja, ni wiki ya huduma kwa wateja wetu, na vile vile ndani ya wiki hii tunakusudia kusherekea kutimiza miaka 5 kwa Amana Bank. Tarehe 24 mwezi Novemba mwaka 2011 ndio benki iliasisiwa rasmi, na Novemba hii tarehe 24 ndio siku ambayo tunatimiza miaka 5. Kwa hiyo ndani ya huduma kwa wateja tumeiambatanisha pamoja na kusherehekea miaka 5 ya kuanzishwa kwa Amana Bank. Tumeiweka pamoja na kusema kwamba ni kitu gani ambacho tutawapelekea wateja wetu, hususan wale wa Mbagala ambao katika kipindi cha nyuma wamekuwa wakitupa maelekezo ya kwamba wanataka huduma ambayo imelengwa, imetengenezwa kwa ajili ya kuwalenga wao, yani wateja wale wa kufanya biashara zile za biashara ndogo ndogo. Kwa hiyo mwezi huu, wiki hii ndani ya huduma ya wiki ya huduma kwa wateja ni kipindi vile vile ambacho tumeona kwamba ni vema tukiwaletea wateja wetu huduma ya mikopo midogo midogo, yani small business financing, kwa ajili ya kuweza kuwasaidia kuinua biashara zao zile za aina tofauti, biashara ambazo zinahitaji kipato si kikubwa, ni kidogo, na vile vile kile kina utaratibu nafuu, tofauti na ule ambao umewekwa kwa ajili ya mikopo ile mikubwa, yani requirements za kama vitu title za nyumba, tuseme labda kuwa na asset ambazo zinaweza zikawekwa kama ni security kwa ajili ya kuweza kuchukua mkopo hata wa milioni 10, 15.